Sote tunafahamu kwamba tarehe 9 Disemba 2021 tutakuwa na maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Miaka 60 ni umri wa kutosha. Maana yake ni kwamba wale waliozaliwa siku ya uhuru sasa wamefikisha miaka 60. Maana yake ni watu wazima. Kwa hiyo nchi nayo imeweza kufikisha miaka hiyo 60. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii tumepanga kusherehekea miaka hii 60 kwa namna ya kipekee, kwa njia tofauti, kwenye maeneo tofauti nchini Tanzania. Moja kati ya njia ambayo tutaitumia kusherehekea miaka 60 ya uhuru ni kupanda mlima Kilimanjaro kwa lengo la kusherehekea hiyo miaka 60. Tunajua watu wamepanda miaka mingi, lakini hii ni mahususi kwa miaka 60. Kwa hiyo itakuwa ni ya kipekee. Staili ya upandaji mlima itakuwa ni ya kipekee. Tunatarajia kupanda mlima kuanzia tarehe 5 ya mwezi Disemba mwaka 2021, ambapo zaidi ya watu 300 watapanda mlima Kilimanjaro. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, zaidi ya watu 120 wameshathibitisha, na tayari kasi ya kuthibitisha ni kubwa sana. Sasa sisi tumesema namba yetu ni 300. Kwa hiyo tunaomba wale ambao bado hawajathibitisha wafanye haraka kujisajili kupitia kampuni ya Zara Tours ambao ndio wanashirikiana na serikali kuratibu zoezi hilo. Kwa sababu ukichelewa kujisajili unaweza kukuta namba zile 300 zimejaa, ukakosa hiyo fursa adhimu ya kupanda mlima kusherekea miaka 60 ya uhuru. Gharama za kupanda mlima huo zimepunguzwa sana kwa lengo la kuwapa watu wengi fursa. Itakuwa ni shilingi 800,000 kwa package ya siku 5 mpaka 7, shilingi 800,000. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania wengi wajitokeze, wajisajili ili kushiriki zoezi hilo. Kumbukumbu zinatuambia siku kama hiyo mwaka 1961 luteni wa jeshi alipanda mlima ule na kuweka bendera juu ya mlima. Sasa na sisi tunataka miaka 60 tukumbuke zoezi hilo. Kwa hiyo tuombe wananchi wa kawaida, wana michezo, vyama vya siasa vyote, na vyama vya siasa vinajisifia sana kwamba vina vijana, basi walete vijana wao kwenye zoezi hilo la kizalendo. Wanasiasa wakiwemo waheshimiwa wabunge, na waheshimiwa wabunge wengi wameshajisajili, vyombo vya ulinzi na usalama, wana michezo, wananchi wa kawaida, watu maarufu, wasanii, wote tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba siku hiyo inakuwa kweli ni sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara.
Kwa majina anaitwa Innocent Mtui, ni afisa masoko wa Zara Tours. Tokea tumeanza kutangaza ishu ya kupanda mlima, kuna watu ndio walianza kututafuta, kupiga simu na vitu kama hivyo, lakini baadaye as miezi inavyosogea watu wameanza kubuku, wamelipia nini, kwa hiyo siti zinaendelea kupungua. Kwa hiyo nawaambia watu ambao wanataka wapande mlima waanze kubuku mapema, kwa sababu itaweza kafika mwisho wa kulipia ni tarehe 30 mwezi wa 11. Kwa hiyo ukichelewa muda huo inamaanisha siti zitakuwa zimefungwa na utakosa nafasi yako. Na kwa sasa hivi bei ni ndogo sana. Kwa bei ambayo tumeweka sasa hivi inamaanisha ni kwa Watanzania wengi wanaweza wakaiafford na wanaweza wakalipia na kupanda mlima. Lakini pia kwa Zara Tours, kutokana na experience ambayo tulionayo ya kupandisha watu milimani, tunawaongoza mlima na porters au wabeba mizigo ambao tunaita pia wagumu, wana uwezo wa kukusaidia kubeba mizigo yako wakakufanyia, tunasema tuna statement ambayo tunasema pole pole, twende pole pole. Kwa hiyo unaenda pole pole, ni siku 6. Kwa hiyo utapata muda wa kupumzika, utapata muda wa kuacclimatize, kuzoea mazingira. Kwa hiyo tutahakikisha tutafanya juu chini uweze kufikia ndoto zako.
Kwa majina naitwa Mr. Hoseana Nyingi, ni afisa tehama na masoko ya kidigitali katika kampuni ya Zara Tours. Kama tulivyosikia kwa sasa tuna kampeni ya Twenzetu Mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 60 ya uhuru.
Na sisi kama kampuni tumeweka bei rafiki ambayo kila Mtanzania anaweza kumudu ya shilingi 850,000, na ndani ya hiyo bei inajumuisha malazi siku mbili, siku kabla ya kupanda, siku 6 ambazo mtakuwa mlimani na siku moja baada ya mlima. Pia inajumuisha vyakula siku zote za upandaji wa mlima, inajumuisha mishahara ya waongoza watalii pamoja na wagumu watakaobeba mizigo yetu kupanda kilele cha mlima Kilimanjaro. Usalama ni 100% kwa sababu sisi tumefanya hii kazi ya kupandisha wageni kwa zaidi ya miaka 33. Tuna timu ambayo ipo thabiti sana na ina uzoefu wa muda mrefu. Pia Watanzania wasiwe na hofu yoyote kwa sababu mtu atapanda yeye kama yeye, atakuwa na pakeji yake ya vitu vya muhimu kama maji ya kunywa, lakini mizigo yote atabebewa na wapagazi, na tutakuwa na waongoza utalii ambao wana uzoefu wa muda mrefu, watawaongoza jinsi gani watembee kwa spidi gani na wakati wa kupumzika ni wakati gani. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wowote, mambo yote yatakuwa sawa kabisa.
Miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee. Tukutane kileleni.